Neema tuweze kuwepo hemani mwake siku ya leo. Tunaendelea na fundisho letu. Jana tulikuwa tunajifunza kuhusiana na kujiokoa na kizazi chenye ukaidi. Amen.
Amen.
Bila shaka umejua namna gani uweze kujiokoa na kizazi hiki chenye ukaidi. Leo tutakwenda kujifunza kwa habari ya mbegu ambayo ni neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Tutakwenda kujifunza kuhusiana na mbegu inayozaa matunda na mbegu isiyozaa matunda. Haleluya.
Amen.
Fungua kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 13, tukaanzie pale. Mbegu inayozaa matunda na mbegu isiyozaa matunda. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura yake ni ya 13, kuanzia mstari wa kwanza pale. Haleluya. Siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari, wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi. Na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu, litukuze neno lako. Sema na wajoli wako hawa wanaotusikiliza mtandaoni au hawa walioko mbele zako kanisani hapa. Zungumza na kila mtu katika jina la Yesu. Anayesikia sauti hii kaguse maisha yake. Zungumza naye katika moyo wake wa ndani na masikio yake ya ndani, katika jina lako Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Ndugu zangu, nataka tuongelee jambo moja hapa. Leo kuna mambo yanachukuliwa kiwepesi sana, lakini ni hatari sana. Ni hatari sana kwa Wakristo leo. Kwa nini ni hatari? Kwa sababu unaweza ukasikia lakini usielewe. Watu wengi wanasikia lakini hawafanyi nini? Hawaelewi. Watu wengi wanaona lakini hawatazami. Haleluya kanisa.
Amen.
Unaweza kusikia lakini usifanye nini? Usielewe. Kwa nini? Mioyo ya watu wengi ni mizito. Mioyo ya watu wengi ni nini? Ni mizito. Mungu anaweza akafumba macho yako, anaweza akafumba masikio yako. Yalitokea katika Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 4, Biblia inasema Mungu alifumba macho yao wasione na masikio yao wasifanye nini? Wasisikie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia anachokisema Yesu, anaeleza kwa habari ya mbegu. Anatoa mfano wa makundi manne. Zile mbegu ni mfano wa watu. Makundi manne ya watu. Kundi la kwanza, ukisoma ufafanuzi wake, anasema ni watu wale wanaolisikia neno la Mungu, lakini kabla hawajalielewa huja shetani analiondoa lililopandwa moyoni mwao. Hao ni watu au hiyo ni mbegu iliyopandwa kwenye njia. Lakini akasema nyingine imepandwa kwenye miiba, watu wanaosongwa na shughuli na mali na anasa, lile neno halizai. Wengine ni wale wenye miamba, wanasikia neno kwa furaha, ikitokea udhia, ikitokea ziki, ikitokea changamoto kwenye familia, changamoto kwenye ndoa, ikitokea changamoto kazini, wanaacha injili, wanaacha wokovu, waliopandwa kwenye miamba. Haleluya.
Amen.
Waliopandwa kwenye miamba, ikitokea shida, ikitokea kwamba kwa sababu umeokoka na kuachisha kazi, anaamua kuacha Yesu. Kwa sababu umeokoka ndoa ivunjike, anaamua kumwacha Yesu kwa sababu ya nini? Ya ndoa. Hao ni watu ambao wamepandwa kwenye miamba. Haleluya.
Amen.
Lakini waliopandwa kwenye udongo mzuri, anasema ni wale wanaolisikia neno la Mungu, alafu kisha wanavumilia. Wanavumilia katika kila hali. Mmoja anazaa 100, mwingine anazaa 60, na mwingine anazaa 30. Haleluya kanisa.
Amen.
Sasa leo acha tukaongelee hii mbegu ambayo haizai, mbegu ya kutokuelewa. Haleluya.
Amen.
Mbegu ambayo haizai. Acha nikwambie, Kumbukumbu la Torati 29 na mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati 29 na mstari wa 4. Mtu mmoja tusomee. Kumbukumbu la Torati 29 na mstari wa 4. Neno la Mungu linasemaje?
Neno la Bwana linasema, lakini Bwana hakuwapa moyo wa kujua, wala macho ya kuona, wala masikio ya kusikia, hata leo hivi.
Linasemaje? Lakini Bwana hakuwapa moyo wa kujua, wala macho ya kuona, wala masikio ya kusikia, hata leo hivi. Hebu angalia, Bwana hakuwapa moyo wa kuona, hakuwapa moyo wa kujua, masikio ya kusikia, macho ya kuona, hata leo hivi. Hebu jiulize, kumbe Mungu anaweza kafumba watu macho, anaweza kafanya watu wasione, akafanya watu wasisikie. Kwa sababu sikiliza, anayefanya usikie injili ni Mungu, anayefanya we uelewe ni Mungu. Huyo huyo ndo anaweza kufanya we usisikie, anaweza kufanya we usielewe. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ya yeye mwenyewe achaguae, au kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu. Ndio maana Biblia inasema katika Wathesalonike wa pili sura yake ni ya pili kuanzia mstari wa 10, anasema Mungu mwenyewe anaachilia roho nzito, roho ya upotevu ili wapotee. Kwa nini? Hawakukubali ile kweli. Sasa pia Mungu aachilia roho ya upotevu ili watu wapotee wanaokataa kweli. Kwa Mungu anaweza kaachilia roho nzito, Mungu anaweza kaachilia roho ya upotevu, Mungu anaweza kafumba macho. Kwa mfano nikupe mfano. Balaam hakumuona malaika, lakini punda alimuona malaika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema neno la Mungu ni siri. Ndio maana Yesu akasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Neno la Mungu halihitaji usomi sana, halihitaji PhD, halihitaji hekima ya dunia hii, halihitaji vitu vya mwilini. Neno la Mungu linahitaji hekima, na hekima hii imefichwa kwa wenye hekima. Haleluya.
Amen.
Mtu asiyeenda shule ataelewa, mtu asiyetumia shule ataelewa, mtu asiyetumia usomi ataelewa, mtu asiyetumia elimu ya dunia hii ataelewa. Lakini anayetumia elimu ya dunia hii anatumia utandawazi, anatumia PhD, anatumia masters, anatumia kutafakari kupitia elimu aliyopata, hawezi kuelewa. Ndio maana Paulo akasema si wengi wenye elimu, si wengi wenye uwezo, si wengi wenye maarifa walioitwa, si wengi. Kwa nini? Kwa sababu wengi wenye maarifa na elimu za dunia hii wanatumia elimu zao, wanatumia maarifa yao, wakitaka kutumia maarifa yao kuyatafsiri mambo ya Mungu, kuyaelewa mambo ya Mungu, ndipo wanapopotoka. Haleluya.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujumbe huu umefichwa kwa wanaopotea. Ukisoma Timotheo wa pili sura ya 3, Timotheo wa pili sura ya 3, Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Angalia anachokisema pale.
Timotheo wa pili 3.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Lakini ufahamu neno hili, ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa,
Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu. Ndio hapo ndo napataka wenye mfano wa utauwa,
lakini wakikana nguvu zake.
lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao, kwa maana
Hao nao jiepushe nao. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao
katika hao wamo wale
katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga, wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi,
wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga, wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi,
wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli.
wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa. Hebu sikiliza jambo hilo, naomba ukae mtumishi wa Bwana, barikiwe sana. Yaani wanajifunza siku zote, kanisani wanaenda, kwenye ibada wanaenda, na Biblia wanazo, na sifa wanaimba, na nyimbo wanaimba, wanajifunza siku zote, lakini hawafikii kweli, hawafikii ujuzi wa ile kweli.
Amen.
Maandiko yanasema wako watu ambao watakana nguvu, wanajifanya ni wataua, wenye mfano wa utaua. Haleluya. Wenye mfano wa utakatifu, wataitwa walokole, Wataitwa waenda mbinguni, na kuomba wanaomba, na kufunga wanafunga, wana mfano wa utauwa. Na kipindi hiki ni wengi mno wana mfano wa utauwa, lakini wanakataa nguvu zake, wanakataa nguvu za Mungu. Hizi ndio nyakati tulizo nazo za watu wenye mfano wa utauwa, lakini wanakataa nguvu za Mungu.
Amen.
Watu wenye mfano wa utauwa, lakini dhambi wanatenda.
Kabisa.
Watu wenye mfano wa utauwa, lakini pombe wanakunywa, mitala wanayo. Wenye mfano wa utauwa, lakini wanakataa nguvu za Mungu. Biblia inasema hao nao ujiepushe nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa watu watakuwa wanasoma Biblia lakini hawaelewi. Hao wote ni mbegu isiyozaa, ni mbegu isiyozaa matunda, ni mbegu ya shetani, haiwezi kuelewa. Na kama shetani akielewa basi ataenda mbinguni. Hawezi kuelewa hao watu. Ndio maana Yohana alisema, enyi Mafarisayo, enyi Mafarisayo, ni nani aliyewaambia kuikimbia jehanamu ya moto, kuikimbia hukumu ya Mungu itakayokuja? Kukimbia jehanamu ya moto. Nani? Ukisoma katika Mathayo sura ya 3 kuanzia mstari wa 7, ni nani aliyewaonya kukimbia? Nani amewaonya kukimbia hukumu itakayokuja? Angalia anachowaambia katika Mathayo sura ya 3. Anawaambia Yohana, anasema katika mstari wa 7. Anasema mstari wa 7, nisome pale. Anasema, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira inayokuja? Nani aliyewaonya? Katika jina la Yesu. Hawezi kukwepa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tupo katika kipindi hicho ndugu yangu. Tupo katika kipindi ambacho watu wanasoma Biblia lakini hawaelewi. Tupo katika kipindi ambacho watu wana mfano wa utauwa. Wanaingia kwenye nyumba za wanawake wajinga wenye mizigo, waliochukuliwa na tamaa nyingi. Wako watu wanaitwa mitume na manabii, wanalala na wanawake, wanalala na vibinti vidogo wapate nguvu. Wako watu wanaita ni manabii, wanaita ni wachungaji, wanalala na watoto wa kike. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kwao injili ya utakatifu haipo. Biblia inasema kwamba wenye mizigo ya dhambi wataenda kwa wanawake wenye mizigo ya dhambi, wanawake wanaohitaji tu uponyaji, wanahitaji tu mafanikio, wanahitaji wapeleke watoto wao shule. Hawana haja na utakatifu, hawana haja na kutengeneza maisha yao kwa habari ya kwenda mbinguni. Maandiko yanasema hao nao ujiepushe nao. Haleluya kanisa, unanielewa?
Amen.
Lakini Biblia inasema hao watu watakuwa na mfano wa utauwa.
Amen.
Mfano wa nini? Wa utauwa. Watakuwa na mfano wa utakatifu, mfano wa wokovu, watakuwa na mfano wa haki, lakini hawatendi sawasawa na nini? Na neno la Mungu. Wanakataa nguvu za nani? Nguvu za Mungu kupitia nini? Matendo yao. Kupitia matendo yao wanakataa nguvu za Mungu. Wana mfano wa haki, wana mfano wa utauwa, wana mfano wa kufanya kazi ya Mungu, wana mfano wa kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi juzi tulikuwa Dodoma, tukakuta dada mmoja anahubiri. Anahubiri mtaa mmoja vile, mtaa wa, alikuwa ni mtaa wa nini? Nadhani ilikuwa ni kule nimesahau ule mtaa. Alikuwa akihubiri Injili. Sasa wakati anahubiri Injili, jinsi alivyovaa, ana maneno ni ya Yesu yanayotoka, lakini mjongeo wa mwili wake ni ukikahaba. Yaani anahubiri Injili lakini mjongeo anavyotembea, anatembea mwendo wa kikahaba. Lakini neno linatoka kinywani ni la Yesu. Njoni kama mlivyo, njoni mpokee Yesu, lakini mjongeo na mavazi ni ya kikahaba. Ndio maana Biblia inasema wana mfano wa nini? Wa utauwa. Lakini wanakana nguvu za Mungu kupitia matendo yao, kupitia maisha yao. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema wanawake ni wajinga, wenye mizigo ya nini? Ya dhambi. Hizi siku nataka nikwambie, hizi siku za mwisho waathirika wakubwa ni wanawake. Sisemi kwamba nawachukia wanawake, hapana. Wanawake nawapenda sana. Lakini Biblia inasema wanawake wajinga. Haleluya. Waathirika wakubwa, wimbi kubwa leo la waathirika wakubwa ni wanawake. Unanielewa? Lakini ndio wimbi kubwa la waathirika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Hizi ni siku za mwisho. Na huu wanasema kwamba Biblia inasema kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani. Wengi watajitenga nini? Na imani. Na kufuata roho zidanganyazo na mafundisho ya nini? Ya mashetani. Haleluya. Sasa huu ujuzi wa ile kweli ambayo Biblia inasema wakijifunza siku zote lakini wasifikie ujuzi wa nini? Wa ile kweli.
Wasifikie ujuzi wa ile kweli. Sasa wanawake ndio waathirika wakubwa wa wimbi hilo la mfano wa nini? Wa utauwa. Ndio waathirika wakubwa. Biblia imewataja, inataja pale wakienda kwenye nyumba, wakichukua wanawake wenye mizigo ya dhambi, wanawake wajinga. Sasa hao wanawake ambao ndo wenye mfano wa utauwa, angalia, wana habari ya Mungu kabisa. Yaani hawana habari ya Mungu kabisa, ndicho namaanisha. Hawana habari ya Mungu kabisa. Ni vyombo vya shetani dhahiri, ni makahaba au ni mawakala wa shetani kimatendo na kimuonekano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama mwanamke jichunge sana. Kwani jichunge sana kabisa, kwa sababu liko wimbi kubwa la wanawake wenye mizigo ya dhambi wanaotumika na adui ili kulipotosha kanisa la Mungu. Ndio maana utaona mtaji mkubwa wa manabii wa uongo ni wanawake. Mtaji mkubwa ni angalia, wanabeba mpaka nguo za wanaume wanapeleka kwa manabii wa uongo. Manabii wa uongo wanawaloga wanaume hao, wanaume nao wanalogeka, wanaanza, unakuta wanalala na majini usiku. Kwa nini? Wanawake walibeba nguo wakapeleka kwa manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama mwanamke jichunge sana, kwa sababu tangu Edeni shetani alikuwa anajua mlango mwepesi ni mwanamke na si mwanaume. Anajua. Ndio maana Timotheo wa pili 2:14 Biblia inasema Adamu hakukosa, aliyekosa ni Hawa. Adamu hakukosa, aliyekosa ni Hawa. Leo hata manabii wa uongo hifadhi yao imekuwa ni nani? Wanawake. Sio tu wanawake, Biblia inasema inaita neno wanawake wajinga wenye mizigo ya nini? Ya dhambi, na waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Katika Timotheo wa pili 3:6, wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi na waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Maana yake nini? Wanawake hawa swala la wokovu kwao halina maana. Swala la wokovu kwao halina maana sana. Ni wajinga katika roho. Wao wanatafuta tu nini? Wanatafuta tu nini? Wanatafuta mambo ya mwilini. Hebu sema mambo ya mwilini tu.
Mambo ya mwili.
Wabarikiwe kazi zao, wapewe waume, wapate fedha, wapigiwe. Yaani wanahitaji tu fedha, wanahitaji baraka, wanahitaji ushindi. Lakini wataenda kwa mtume na manabii wamevaa na suruali zao. Wanawake wanavaa masuruali makanisani, wamepiga na vimini vyao, wamepiga na makeup na maeleni. Hawana muda na Bwana. Wana muda na baraka na uponyaji. Hawana muda na utakatifu. Biblia inasema wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawana haja na utakatifu. Wanajifunza siku zote, lakini hawafikii ujuzi wa ile kweli. Haleluya.
Amen.
Jambo la pili, wana shida na maisha tu. Waishi vizuri, wale vizuri, wasomeshe watoto wao tu. Kwao baraka ndio kipaumbele. Kwao baraka ndio nini? Kipaumbele. Wao watalingia, atakwambia mimi nimenunuliwa na simu na mchungaji. Na mwingine anasema na mimi nimenunuliwa, yani ndo raha yao. Nikafika siku moja sehemu moja, sitataja kule, anaweza kana nifuatilia mtandaoni. Nikakuta dada mmoja analala na mchungaji wake. Kabisa, analala na mchungaji. Mchungaji wa makanisa haya makubwa, makanisa yapo, analala naye. Anazini na mchungaji. Na mchungaji huyo ana mke wake. Wanaenda kulala wapi? Mapolini. Hebu jiulize, kanisa la namna kama litakuwaje? Kama mchungaji analala na watu, analala na watu kanisani, hilo kanisa itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hatari. Bwana tuhurumie kanisa. Sasa wanataka vitu hivyo, wanataka vitu hivyo tu kwamba hakuna kuendelea, hakuna makuzi ya kiroho, hawahitaji makuzi, wanataka vitu hivyo. Wanataka vitu hivyo huku waendelee na nini? Na uzinzi wao, huku waendelee na mavazi yao ya kikahaba, waendelee na mavazi yao ya nusu uchi. Wewe watamkie tu baraka. Acha kuhubiria masuala ya kuacha ma makeup na mikorogo. Acha kuhubiria kuacha maeleni. Acha kuhubiria kuacha mawigi. Acha hiyo kitu. Wanataka kuambie pokea baraka, pokea waume, huku wanaendelea na mikorogo yao. Huku wanaendelea na tamaa zao za mwilini. Huku wanaendelea na anasa zao. Ndicho wanachotaka. Wanawake wajinga wenye mizigo, waliochukuliwa na mizigo mbalimbali. Wanataka waendelee kusengenya majirani zao, waendelee kuvaa suruali, waendelee kuvaa nguo zenye mipasuo na nguo za kubana, waendelee kuishi kidunia. Hawataki kujishughulisha na mambo ya rohoni. Hawataki kujishughulisha na utakatifu. Kwa utakatifu hawataki.
Wakiona nabii yule mtanashati, wakiona mtu kwenye redio anasema, nabii, ulinitabiria nimejenga nyumba. Wakati ule unaomba nilikuwa na 2000, saizi nina mtaji wa 300,000. Hivyo ndo wanataka. Wanataka vya mwilini, hawataki utakatifu wa kushinda dhambi wamuone Mungu. Unanielewa ndugu?
Amen.
Unanisikia?
Amen.
So wakiona vitu kama hivyo vinashuhudia mtandaoni, vinashuhudiwa, si mtume, nimejenga nyumba, si nabii, nimepanda gari, nimesafiri, nimeenda Dar es Salaam, nimeenda Dubai. Ndivyo wanavyotaka kusikia. Sio wewe nimeshinda dhambi, nimeshinda dunia, nimemwona Mungu. Hawataki vitu hivyo. Wana mizigo ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakiona nabii yule ni mtanashati, anachekesha au ana magari, ana kanisa zuri, wanakimbilia huko. Ana majumba, ana wafuasi wengi, bila kujiuliza mara mbili, kwa sababu tu ya kujiita ni nani? Ni mtume au ni mtu wa Mungu. Wanaingia na tamaa. Wanaingia na nini? Na tamaa. Wanakwenda kujiungamanisha naye. Anasema nimejiungamanisha naye. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema katika waraka wa pili wa Yohana 1:10 na 11, mtu akileta maneno yoyote nje ya injili hii ya kweli, Biblia inasema usimkaribishe. Maana yake mtu ampaye salamu mtu huyo anashiriki kazi zake mbovu. Anashiriki kazi zake nini? Mbovu. Haleluya.
Amen.
Ujuzi wa ile kweli ni utauwa. Lazima kanisa lipambane kuishi maisha ya utauwa. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Huwezi ukamwona Mungu bila kuwa na utauwa, bila utakatifu. Haleluya.
Amen.
Kwa kanisa lazima lipambane, watu waishi maisha ya utakatifu. Ukisema kitabu cha Tito 1, Tito 1, kitabu cha Tito sura ya kwanza. Angalia kitabu cha Tito sura ya kwanza. Tukamalizia hapo. Kitabu cha Tito sura ya kwanza. Utauwa ni jambo la msingi. Kitabu cha Tito sura ya kwanza, Biblia inasema Paulo mtumwa wa Mungu, Tito sura ya kwanza 1, Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na ujuzi wa kweli ile iletayo utauwa. Ujuzi wa kweli ile iletayo nini? Utauwa. Ndugu, kizazi cha leo tuna mafundisho mengi sana tofauti na kizazi cha zamani. Leo hii kuna intaneti, kuna redio, kuna vipeperushi, kuna WhatsApp, lakini ujuzi wa ile kweli haupo hata kidogo. Hebu jiulize, leo tuna njia nyingi za kujifunza, njia nyingi mno, njia nyingi mno, lakini kupata ile halisi haipo. Biblia inasema wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Swali langu, je, umefikia ujuzi wa ile kweli? Sikia hii, wanasoma Biblia kila wakati, wanaimba nyimbo, wanaenda kanisani, wanaimba kwaya, wanashuti, wanarekodi, na wanaenda na Biblia na notebook kabisa. Ukiwauliza, je, mnaelewa mnachoambiwa au mnachofundisha? Watasema tunaelewa, hiyo ndo imani yetu, hiyo ndo dini yetu. Kwa nini? Akili zao zimefungwa. Akili zao zimefungwa. Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao isiwazukie nuru ya Injili. Na Biblia inasema wanamwabudu Mungu bure, lakini kwenye vinywa vyao, kwenye vinywa vyao wanamwabudu Mungu bure. Wanamwabudu Mungu kwenye vinywa vyao, lakini mioyoni mwao Mungu yuko mbali nao. Wanatamka Yesu kwenye vinywa, lakini mioyoni, kwenye moyo, Mungu yuko mbali. Haleluya.
Amen.
Sasa kama kanisa lazima tumwabudu Mungu kwa kumaanisha. Lazima tumwabudu Mungu kwa kumaanisha. Lazima tukubali kabisa kutimiza mapenzi ya Mungu. Lakini hao nao wanatimiza mapenzi ya Mungu kwa sababu wakati ule Yesu anahubiri Injili, anawaambia watu waulai mwili wangu na kunywa damu yangu hana uzima wa milele. Watu walikimbia wakaacha wanafunzi peke yao. Kwa nini? Walikataa kweli. Nao wanaokataa kweli wanatimiza unabii. Je, uko tayari kutimiza unabii upi? Kama ule wa mitume kubaki na Yesu au ule wa kumkimbia Yesu? Kwa lazima ukubali kubaki na Yesu kwa hali yoyote, kwa njia yoyote. Usikimbie kweli, kubali kweli kutengeneza, uifikie ujuzi wa ile kweli.
Maana nyakati za mwisho maandiko yanasema watu wengi sana watajitenga na imani, na kutakuwa mambo makubwa maajabu sana kama tulivyoona katika hiyo Timotheo wa pili 3, makubwa sana. Kwa lazima kama kanisa tujitoe kwa ajili ya Bwana, tujitoe kwa ajili ya Injili, tusimame na kweli. Mimi na maisha yangu, nasema kabisa, mimi na maisha yangu nitalifuata neno la Mungu vile ninavyosema, nitalifuata neno la Mungu.
Amen.
Haleluya. Na unaiambia nafsi yako kwamba nafsi yangu lifuate neno la Mungu kama lilivyo.
Amen. Amen.
Yoshua alisema mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani?
Bwana.
Bwana. Kwa na wewe lazima udhamirie, wewe na nyumba yako kumtumikia nani? Kumtumikia Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bila kudhamiria, nataka nikwambie ndugu yangu, hautaweza. Haleluya. Kwa sababu Mungu amekupa utashi.
Amen.
Kazi yako ni kuamua. Mungu hawezi kuja kukuamulia. Unaamua, nimekubali kumfuata Yesu. Whatever the case, kwa lolote lije, ije mvua ije jua, nimekubali kumfuata Yesu. Na Mungu wa mbinguni atakusaidia kwa uamuzi huo.
Amen.
Mungu akubariki sana.